Bado tupo Kariakoo na ripoti za Ayo TV zinaendelea. Hapa tumekutana na mmoja kati ya vijana ambapo tunaweza kusema ni kama mashujaa waliojitokeza katika kuokoa wenzao ambao walibanwa katika jengo la ghorofa ambalo limeporomoka hapo jana, na hii leo bado uokozi ukiendelea huku mamlaka mbalimbali zikiwa hapa katika viunga vya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mimi natumika namba tuzungumze naye, pengine atueleze ni vipi na je, kama alikuwepo wakati jengo linadondoka na ujasiri aliopata hadi kwenda kujitosa kuwaokoa wenzake.
Majina yangu naitwa Nasoro Asmani. Mimi ni mfanyabiashara hapo, tunauza vijola hivi mitandio. Jana tulikuwa tumekaa tujui hili wala lile, mida ya asubuhi asubuhi saa 2 hivi saa 3, mara ghafla tunashangaa jengo linashuka, na chini mule kulikuwa na frame zimefunguliwa, na baadhi ya watu walikuwa wananunua nguo, wengine mule walikuwa washafungua frame, yani watu walikuwa wengi. Ndio ile jengo kushuka kweli, sisi tukafika eneo la tukio. Katika kusaidia saidia, wengine walikuwa chini, kwa mimi niliokoa watu wanne. Kweli watatu walikuwa wazima, ila mmoja ndio hivyo amefariki. Kwa tukawa tunaendelea kuingia chini mule hadi saa 7 usiku nilikuwepo hapo. Ndio asubuhi wakaniambia nirudi, ndio sasa hivi nimerudi hapo na wasikiliza wanasemaje wao.
Umesema hatima ya simu mwanzo mlikuwa mkiwasiliana, sasa hivi?
Sasa hivi yani simu zao ukiwapigia hazipatikani, kuna wengine hazipokelewi. Sasa hatujajua kwamba ni wazima, wanajitahidi kubana pumzi mradi waendelee kuishi au la, ndio hivyo wamefariki. Mpaka sasa hivi watu hawajajua.
Okay. Na wewe pengine una utaalamu wote wa uokoaji ama tu ilivyotokea janga hilo ukaingia kujitosa huko hivyo hivyo?
Mimi hapa sina taaluma ya uokoaji, ila mimi naweza kuogelea. Kwa hiyo nikavuta picha, ingekuwa mimi labda ndio imenitokea au labda naogelea ndio imekuwa hivyo, so angenisaidia. Kwa hiyo ndio maana nikajitoa mwanga ili kuwasaidia wale watu waliokuwa mule ndani, ili kuona wanafanyaje na wanasaidiwaje. Picha ya jengo kulikuwa kweli na mafundi wanatengeneza. Yaani ile jengo lilikuwa kama limesheki fulani. Kwa hiyo kuna sehemu kulipoguswa pale ndio ile jengo likawa limeshuka, ila kuna baadhi ya mafundi walikuwa wanatengeneza pale. Ndio hivyo. Kuna mama yetu anaitwa Mama Manka, yani ndugu zetu hapo hapo, yani ndani wengi. Sijajua kwa sasa hivi asubuhi wamewatoa watu wangapi, ila jana hata watu 20, 25 wanafika waliotolewa.